Juni 5, 2021. Naitwa Zawadi Machibya. Karibu katika Sauti ya Rhapsody. Ni tafsiri ya tafakari ya neno la Mungu. Inatoka kwenye Rhapsody of Realities, mafundisho yanayotayarishwa na Mchungaji Chris Oyakhilome. Msingi wa mafundisho haya ni neno la Mungu. Hakikisha unajifunza mwenyewe zaidi kutoka kwenye Biblia. Sifa na utukufu ni kwa Roho wa Mungu ambaye ndiye mwalimu mkuu wa neno na yu pamoja nasi leo tena. Ujumbe wetu leo unasema watoto wa neno. Neno letu la msingi linatoka katika kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 3 mstari wa 25, nalo linasema, ninyi mmekuwa watoto wa manabii na wa maagano yale ambayo Mungu aliagana na babu zenu, akimwambia Ibrahimu, katika uzao wake kabila zote za ulimwengu zitabarikiwa. Mara nyingi nimesema kwamba kama Wakristo hatuko kwenye maagano na Mungu. Sisi ni matokeo au watoto wa agano. Kuna tofauti kati ya kuwa kwenye agano na kuwa matokeo ya agano. Fikiria hilo kwa namna hii. Wakati mwanaume na mwanamke wanapooana, wanaingia kwenye agano. Wakipata watoto, watoto wao ni matokeo au matunda ya agano. Huwezi kusema watoto hawa wako kwenye agano na wazazi wao. Ni wazazi peke yao ndio wenye agano kati yao. Unatakiwa kuelewa hili, la sivyo hutaweza kufurahia kiuhalisi baraka na utukufu wa Ukristo. Kwa hiyo katika mstari wetu wa msingi, Petro akiwahubiria Wayahudi alizungumza kiroho. Hakumaanisha ni watoto wa manabii kwa kuzaliwa na wake za manabii, hapana. Alipowaita wana wa manabii na wa agano, alimaanisha wana wa ahadi au neno lililotamkwa, na hivyo ndivyo tulivyo. Mtume Paulo katika waraka wake kwa Wagalatia anaandika, maana ninyi nyote mliobatizwa katika Kristo mmemvaa Kristo. Hapana Myahudi wala Myunani, hapana mtumwa wala huru, hapana mtu mume wala mtu mke, maana ninyi nyote mmekuwa katika Kristo Yesu. Na kama ninyi ni wa Kristo, basi mmekuwa uzao wa Ibrahimu na warithi sawasawa na ahadi. Sisi ni uzao wa Ibrahimu kama walivyo Wayahudi ambao Paulo aliwazungumzia katika waraka wake. Kiumbe kipya ndio uzao halisi wa kiroho wa Ibrahimu. Sisi ni warithi wa ahadi. Warumi sura 8 mstari wa 17 inasema, na kama tu watoto basi tu warithi, warithi wa Mungu, warithio pamoja na Kristo. Hivyo ndivyo ulivyo. Huo ndio utambulisho wako. Utukufu kwa Mungu. Maungamo. Mimi ni uzao wa Ibrahimu. Matokeo ya neno la Mungu lililotamkwa. Natembea katika urithi wangu ndani ya Kristo, nikiwa mrithi wa Mungu na mrithi pamoja na Kristo. Ninaishi ndani ya ushindi na miliki leo na siku zote. Napiga hatua kutoka utukufu hadi utukufu. Katika jina la Yesu, amen. Masomo zaidi tunayapata kutoka kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 3 mstari wa 25. Neno linasema, ninyi mmekuwa watoto wa manabii na wa maagano yale ambayo Mungu aliagana na baba zenu, akimwambia Ibrahimu, katika uzao wako kabila zote za ulimwengu zitabarikiwa. Na pia kitabu cha Mwanzo sura ya 22 mstari wa 15 hadi wa 18, neno linasema, malaika wa Bwana akamwita Ibrahimu mara ya pili kutoka mbinguni akasema, nimeapa kwa nafsi yangu, asema Bwana, kwa kuwa umetenda neno hili, wala hukunizuilia mwanao, mwanao wa pekee, katika kubariki nitakubariki, na katika kuzidisha nitauzidisha uzao wako kama nyota za mbinguni na kama mchanga ulioko pwani, na uzao wako utamiliki mlango wa adui zao, na katika uzao wako mataifa yote ya dunia watajibarikia, kwa sababu umetii sauti yangu. Leo somo letu limeishia hapo. Unaweza kufuatilia ujumbe wa kila siku pia kupitia channel yangu ya YouTube inayopatikana kwa jina langu. Kama unataka kumpa Bwana Yesu maisha yako, basi fanya sala hii baada yangu, nawe utafanyika kuwa mwana wa Mungu. O Bwana Mungu, naamini kwa moyo wangu wote katika Kristo Yesu, mwana wa Mungu aliye hai. Naamini alikufa kwa ajili yangu Na Mungu alimfufua kutoka kwa wafu. Naamini yu hai leo. Nakiri kwa kinywa changu kuwa Yesu Kristo ni Bwana wa maisha yangu kuanzia leo. Kupitia yeye na katika jina lake nina uzima wa milele. Nimezaliwa mara ya pili. Asante Bwana kuiokoa roho yangu. Mimi sasa ni mwana wa Mungu. Haleluya! Ikiwa umesema sala hii baada yangu, basi tambua kuwa Mungu amesikia maombi yako. Wewe sasa ni mwana wa Mungu, na kwamba tangu sasa umeingia katika ufalme wa mwana wa pendo lake. Hongera sana. Unaweza kunitumia ujumbe au kuwasiliana nami kupitia nambari alama ya kujumlisha 44795 260 7038. Mungu akubariki.